Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.
Mtazamaji wa Matukio Daima popote ulipo, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki cha mjadala magazetini kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi ambalo tutakwenda kuweza kuangalia ni pamoja na kuweza kucheki magazeti ya leo, ambapo leo ni Julai 28, 2020. Tutakwenda kuangalia magazeti ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili kwa siku ya leo, lakini pia kuweza kujadili mambo kadha kadha ambayo yapo katika jamii yetu, na tutaangalia swala la baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda katika misiba na kugeuza misibani hasa makaburini na maeneo mengine kuwa ni vijiwe vya kupiga soga ambazo ni nje na shughuli ya mazishi. Mimi naitwa Francis Godwin,
Scholastica Tunchi.
Mimi naitwa Kayanda Manyanya.
na moja kwa moja mtazamaji, kwamba tuweze kwenda kukusomea magazeti ambayo tayari yamekwisha fika katika mtandao wa www.matukiodaima.co.tz kuweza kuona magazeti haya kwenye mtandao leo wamekuja na habari gani kubwa ambazo zimekwenda kuweza kuandikwa katika magazeti haya, ambapo mimi na mwenzangu Henry Manyanya, Kayanda Manyanya, tutakwenda kuweza kukusomea magazeti haya.
Kabisa.
Na tukianza na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeandikwa katika magazeti ya leo ni daa kusimama, viongozi kimataifa waanza kumiminika. Na gazeti la Majira.
Katika gazeti la Majira siku ya leo kabisa, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba ni historia kuagwa kwa mzee Mkapa leo. Anaagwa kitaifa, mabalozi, viongozi wa mataifa mbalimbali, jumuiya za kimataifa kushiriki. Rais Magufuli kuhutubia taifa, kuzikwa kesho. Habari nyingine inasema Kafu yataja vipaumbele 11 ikichukua dola Lipumba apeta. Lakini katika gazeti la Majira habari nyingine inasema Lissu atua Dar kuanza mchakato wa ndoto yake. Na hizo ni habari ambazo zimepewa katika gazeti la Majira.
Kwa upande wa gazeti la Jiji, habari kubwa ambayo imeandikwa katika gazeti hili ni majonzi vilio, JPM viongozi kutoa heshima zao za mwisho leo, wananchi mawaziri wamiminika, wamlilia mzee Mkapa, na viongozi waanza kusali kuwasili maziko hapo kesho. Na habari nyingine ni inayosema Majaliwa tunamwaga mzee Mkapa kitaifa. Hili ni gazeti la Jiji.
Nikija katika gazeti la Jamvi la Habari lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba Benjamin Mkapa kuagwa leo kitaifa, viongozi wakuu wa nchi jirani kuhudhuria. Rais Magufuli kuwaongoza maelfu uwanja wa Uhuru. Lakini pale pana picha ambayo imepambwa ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Akiwa pembeni kabisa ya jeneza la mwili wa marehemu Benjamin William Mkapa. Lakini habari nyingine inasema kwamba TAKUKURU yaokoa shilingi bilioni 1 zilizozidishwa kwenye fidia ya Nyamongo. Hizo ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Jamvi la Habari. Francis, sijui una gazeti gani tena jingine hapo?
Gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, habari kubwa anasema vilio kila kona. Anasema Rais Magufuli kuhitimisha shughuli za kuaga da leo. Na habari nyingine katika gazeti la Uhuru ni hii ambayo inasema viongozi wa mataifa mbalimbali wawasili. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Na nikija katika gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa kipaumbele nasema Mkapa azidi kuvuta hisia, maelfu waendelea kujitokeza uwanja wa Uhuru kuagwa rasmi da leo, yani leo. Habari nyingine nasema mapokezi ya Lissu yasimamisha jiji. Korona yapaisha bei ya dhahabu duniani. Usichokijua kuhusu uwanja wa Taifa.
Kwa upande wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inayosema usiyojua kuhusu Mkapa, viongozi mbalimbali waeleza alivyoibua kuagwa rasmi kitaifa leo. Alafu habari nyingine katika gazeti hili anakuambia kuagwa rasmi kitaifa leo na simanzi za tawala kila kona nchini, maandalizi yaendelea Lupaso. Lakini habari nyingine inasema tume ya uchaguzi ya waonya wasimamizi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania, maambukizi ya COVID-19 yaongezeka Afrika. Hii ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Pia katika gazeti la Mwanaspoti habari ambayo imepewa kipaumbele inasema Yanga yalipa kisasi Simba, yatibua dili la Mido wa AC Vita, Niyonzima Kote wafutwa rasmi. Habari nyingine inasema Mkapa simanzi ya tanda Jangwani wampa zawadi, wajumbe wazifyeka Lipuli Ndanda, Villa ya baki Man United Chelsea hao MK14 back to back tu.
Naam, kwa upande wa gazeti la Bingwa anasema wajumbe wafyekwa, lakini pia Samatta siondoke Aston Villa. Na habari nyingine anasema Simba Sport Club hawalali nyie. Hili ni gazeti la Bingwa na ndio magazeti ambayo anakwenda kuweza kutuhitimishia kipindi hiki cha mjadala magazetini kwa siku ya leo. Na kwa upande wa mjadala wetu mtazamaji, kwamba tunakwenda kuweza kuangalia, unafahamu kwamba taifa sasa hivi lipo katika msiba mkubwa na kiongozi wetu wa kitaifa ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, nafikiri leo yeye ndio ana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahitimisha kwa maana kuweza kuaga na lakini pia ukiacha msiba huo kwamba misiba mingi tunaiona katika ngazi ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwamba kwa nini baadhi ya watu wamekuwa wakigeuza maeneo ya misiba kuwa maeneo ya kupiga stori tu eh?
Mi naona kama hilo nalo tatizo, maana huko kwenye misiba mingi huwa nahudhuria sana. Unakuta labda wale viongozi labda wa eneo lile, unakuta labda diwani au unakuta mbunge au unakuta mwenyekiti wa kijiji, ila ataingiza pia mambo ya vyama. Imekuwa tatizo kubwa sana, sijaelewa tatizo ni nini.
Lakini nafikiri kwamba ni hao viongozi tu ndio wanaingiza mambo ya vyama,
Mi naonaga sana kama viongozi hivi
ndio wanapiga stori makaburini.
wanakuwa kama wana nguvu kidogo tofauti na wananchi.
Mimi niseme kitu kimoja.
Mhm.
Unajua sasa hivi watu wanaamini kwamba msibani ni sehemu ambayo kwanza watu wanakutanika, watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia kumekuwa kuna kautamaduni fulani kwa watu kuto kujielewa na kutotambua kwamba hapa saizi tuko sehemu gani na tunapaswa kuzungumza nini na kwa sababu gani.
Sehemu mbalimbali.
Sasa unaweza kukuta Yaani kuna watu wengine siku hizi misiba mingi unakuta kuna mziki, si ndio?
Ndio. Ndio.
Utakuta waandishi wa habari, si ndio? Sasa kuna baadhi ya watu ambao yani wao wakiona tu mic ya waandishi wa habari, yani wanatamani, mdomo unawasha, unajua eh? Yani hata kama alikuwa hana cha kutaka kusema, anasema hajali kama pale ni msibani, hajali kwamba hapa ni sehemu ambayo sasa hivi tuna watu ndugu labda wana uchungu wana nini, si ndio? Na ndio maana unakuta sasa hizi ni kawaida tu kukuta watu leo mimi naonyesha itikadi zangu msibani, na kuna baadhi ya sehemu zingine watu wamekuwa wakipigana ngumi kwa sababu mimi labda ni chama fulani, huyu ni chama fulani.
Ndio.
Niisha kushuhudia moja sehemu moja watu wakigombaniana sanduku, yani wagombaniana sanduku. Sasa ile ni wanaingiza uvyama jeneza lile yani kwamba mimi sisi huyu alikuwa ni mwanachama wetu na huo kuna huyu sisi mwanachama wetu.
Kwa maana sanduku, kwa maana ya jeneza.
Sasa nafikiri haya mambo ni ya kifamilia, sawa, ni kijamii, jamii inahusika kwa asilimia kubwa, lakini lazima watu waangalie familia inakuwa ipo katika uchungu, lakini watu wanaenda kugeuza pale kama ni sehemu fulani ya kufanya fanya comedy, ujinga ujinga fulani hivi ambao hutakiwi kimsingi.
Unafikiri kwamba sasa nini kiweze kufanyika?
Mimi nafikiri sasa hivi jamii inatakiwa turudi katika ustaarabu wetu wa zamani. Kwanza tuheshimu mtu amepatwa tatizo, si ndio?
Utamaduni. Ndio.
Tupo pale kwa ajili ya kuhakikisha tunawafariji wafiwa. Hatupo pale kutengeneza mazingira ya kwetu sisi kama sisi. Kwa mfano mimi pale niende nikajitangaze kwamba mimi bwana labda nini au ndio nionekane mimi msibani natoa sana msaada yani lakini kumbe lengo langu tu pale kwamba bwana mimi labda nijitengenezee karia yangu kisiasa. Umeona? Kwa hiyo turudi katika ule ustaarabu wa zamani kwamba sehemu ya msiba, ukiona sehemu kuna msiba, watu walikuwa wanapita hadi yani hadi unanyata, unaogopa kutembea vizuri. Unajua ile?
Utamaduni wa zamani.
Yani unajua unatembea kwa kunyata msiba, jambo na msiba unapita. Ulishakuona makanisani zamani? Ngoja nikupe mfano mmoja. Kanisa Katoliki zamani, sisi hapa tulikuwa tunafanya pale ile huduma, si ndio? Kwa kutumikia. Yaani mimi nikiingia kanisani kwanza hata ninapotembea unyenyekevu mkubwa, yani nahisi kama vile hata nikitembea chini kama nataka kubomoa sakafu hivi. Yani taratibu, yani kwamba nisilete fujo yoyote kwa jinsi ninavyoheshimu ile sehemu. Lakini siku hizi unakuta mtu anaingia yani fujo fujo. Sasa hata misibani zamani mtu akifika pale kwanza wakuta wenzake wamepoa, wanapoa. Si ndio? Hata kwa kuna ule utani ule kama makabila mengine, si ndio? Wangoni wanaweza kuwa na utani na Wahehe, lakini kuna utani unajua kabisa wale pale ni watani. Lakini siku hizi kila mmoja analeta msibani, analeta utani wake, huyu analeta huyu, analeta lile. Yaani msibani imegeuka ndio sehemu kwamba sasa ya kupiga vinywaji mwanzo mwisho. Ni utaratibu ambao sasa sio mzuri.
Tatizo hilo.
Tatizo.
Unakuta msibani watu wanapiga story, labda mtu anatoa mawaidha huku kidogo kwa ajili ya kuwapa pole. Msibani pale unakuta tunapiga story wanacheka, wanacheka kwa nguvu. Yaani inakuwa sio nzuri.
Wanamjadili, unaweza kuna wengine wana adabu, wanamjadili marehemu pale.
Unakuta
Marehemu bwana alikuwa marehemu.
unakuta watu wanapita pale kwenda kutoa heshima ya mwisho pale. Watu huko wanapiga story wanacheka kabisa. Au mwingine anaongea na simu.
Kuna mwingine sasa. Alo mama nani?
Tatizo hili.
Upo msibani unamjadili marehemu bwana, lakini marehemu tulimwambiaga marehemu bwana. Marehemu tulimwambiaga, tulimwambia yule kusikia bwana. Unajua kuna vitu vingine ujinga ujinga.
Tatizo hilo.
Mi nafikiri kwamba pamoja na kwamba ni siwezi nikasema ni utamaduni wa watu kuweza kuzungumza mambo yasiyohusiana sehemu fulani. Nafikiri kwamba ni naweza nikasema ni kasumba tu ambayo imejengeka miongoni mwa jamii kwamba labda kwa kujua ama kutojua kwamba wapi ni wapi na kitu gani ambacho tunatakiwa kuweza kuongea kwa wakati huu, sababu msibani tunakwenda kwa ajili ya kuweza kushiriki mazishi, kwenda kumpumzisha yule ndugu katika nyumba yake ya milele, na shughuli pale inakuwa ni moja tu, kwamba kuhakikisha kwamba shughuli za mazishi zinakwenda sawa.
Kwa wakati ule. Ndio. Kutoa pole.
Kwa hivi kuanza kuleta mambo ya mtaani, kuanza kuleta labda mambo labda ya itikadi fulani ama mambo ya mambo ambayo hayahusiani na msiba kwa wakati huo, kwamba kwanza ni kupotezeana muda, lakini pili kwamba ni kudharau kile tukio ambalo mmekwenda kulifanya.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho pia jamii kama nani inawezekana kuweza sio kuiondoa, Mimi naona wanawake misibani sioni shughuli yao ambao wanakwenda kuifanya.
Mm.
Ukienda labda mikoa kama mikoa ya Mbeya, mikoa labda ya Tarime huko, unakuta wanawake wanashiriki mazishi.
Mm.
Mwanamke anabeba jeneza, mwanamke anaingia kaburini kuchimba ama kushusha mwili, na mwanamke anashiriki shughuli zote za mazishi kama ambavyo mwanaume.
Anashiriki.
Mm.
Lakini mikoa kama hii ya Iringa na mikoa mingine unakuta kwamba wanawake wao ni mwanzo mwisho ni kulia, mwanzo mwisho ni kupiga umbea umbea tu makaburini, mwanzo mwisho. Ukiona kwamba mtu alii, mtu aimbi, ujue nyimbo zake labda kilio chake ni umbea.
Mm. Mm. Mm.
Kuangalia yule amevaeje, yule ikoje, kuleta masengenyo makaburini. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine kwamba dhambi ambazo zinatendeka makaburini, dhambi ya masengenyo inakuwa kubwa zaidi kuliko inayotendeka huku mtaani. Na wanawake, baadhi ya wanawake kwamba wamegeuza, baadhi ya wanawake hata wanaume wanageuza misiba ni kama sehemu ya out kwao, kwamba yani kwenda kujiachia, kufanya kila anachojisikia.
Lakini mm. Kwamba akaonyeshe ameinua shati jeupe.
Na yani kwamba unakuta nani wanaenda msibani, lakini ambapo wamempiga pamba usiombe, lakini wale ambao hawajapiga pamba kazi yao kwenda kujadili pamba ya mwenzake.
Mm. Mm.
Sasa haya mambo kuna haja ya kwamba sio kuweka nani, kuweka utaratibu kwamba msibani twendaje.
Mm. Mm. Unajua hakuna utaratibu sahihi ambao unasema kwamba msibani tu, lakini ni ustaarabu kuvaa vizuri, kuvaa kiheshima, kwamba unajua sasa ndio maana naambia uwezi ukavaa pensi, si ndio?
Ndio.
Ukavaa pensi yani afu tuseme kanisani pale, si ndio?
Msibani. Ndio.
Ukaenda kupiga zako pensi yako ime pop, hiyo umevaa kutoka kwa mka afu ukaenda pale kanisani pale mbele pale unapiga neno la Mungu. Yaani, lazima wewe mwenyewe tutajishtukia. Lakini mimi niseme kitu kingine kwamba unajua tuna utaratibu wa kugawana majukumu.
Ndio.
Kwa mfano, si kawaida kina baba kupika. Si kawaida. Yaani si kawaida kwa sisi, kwa jamii zetu za Kiafrika.
Kupika
Yaani Francis pale saizi nikakuta kwa msibani cha cha cha, yani ile nini, ingawa sasa hivi tunapika kina baba, lakini si kawaida, haikuzoeleka. Umeona? Kwa hiyo sasa tukisema na wenyewe muda mwingine waingie chini kuchimba kufanya nini na nini, na wao watasema jamani, kina baba sasa pikeni pale, pigeni mchuzi tuone mchuzi lile lile la nazi, kuneni nazi pale mkae na nyie. Utajisikiaje pale kidogo?
Nani kupika sio yaani kukuna nazi, kupika sio adhabu kwa mwanaume.
Kuna nazi. Msibani pale pale umeambiwa Francis kaa pale na watu wengi, kuna nazi.
Kwa sababu mwisho wa siku kwamba kwa sababu mwisho wa siku kwamba hicho anachokifanya mnakitumia wote.
Tu niambie utakula nazi msibani? Nijibu kwanza hili. Tusende huko. Tujibu kwanza hili. Wewe ukiambiwa ukae pale ukule nazi msibani.
Kwa nini usikune? Kwa nini usikune?
Unakuna?
Mi naomba nitetee hili kwanza kwa upande wa wanawake.
Niambie, jibu moja. Jibu moja.
Yaani kwamba kwa nini?
Naomba nitetee hili kwanza kwa upande wa wanawake.
Ajibu kwanza, atakuna nazi msibani?
Yaani kwamba mimi kama mimi kwa sababu najua kile chakula kinachoandaliwa ni kwa ajili ya wote.
Unakuna nazi?
Nazi na kuna chakula napika kwa sababu najua.
Takuletea mbuzi.
Mi naomba nitetee hili kwa upande wa wanawake.
Yeah.
Kuna kazi ambazo wanaume hawawezi kufanya kwa upande wa wanawake.
Kama
Hawezi kama
Misibani tuseme mfano. Niseme kwa mfano misibani, kila mwanaume na mwanamke kila mtu ana pati yake ya kufanya. Na huwa tunagawanaga kazi.
nani anagawasha hizo kazi?
Sio kwamba nani anagawasha kazi, ni
Au mtu anavyojisikia tu.
kutokana na watu ambavyo watakuwepo maeneo yale na watakavyo. Wanaume waga wanaenda kuchimba kaburi, wanaandaa mambo ya misiba na nini na nini na nini, wanawake ingia kupika, kuna kugawa sahani, kuna kunawisha mikono maji, kuna kuosha vyombo. Aya, utaniambia kuna mwanaume gani ataenda kuinama pale aoshe vyombo?
Kwani wanaume msibani hawagawi chakula?
Wanagawa chakula, lakini upande wa wanaume na kuna upande wa wanawake.
Hawapiki?
Kuna kuwaga na mistari miwili.
Kwa msiba upi ambao unazungumzia?
Misiba yote.
Wanaume unajua siku hizi hadi mapambio ndo tunaanzisha msibani.
Kwa sababu
Sijakataa.
Mm.
au mwana
Sijakataa, lakini unapoongelea msiba mtofautishe na misiba.
Mm.
Kuna misiba mikubwa na kuna misiba ya kati na kuna misiba ya kawaida kabisa.
msiba
Msiba mkubwa upoje?
Msiba mkubwa ni hapana.
mkubwa wanakula wapi? Hotelini?
Unakuwaje huo msiba mkubwa?
Hapana.
Kwamba huyo amekufa sana kuliko wengine.
Hapana. Hapana.
Subiri. Msiba mkubwa.
Huwezi ukaniambia labda kwa mfano msiba huu mkubwa wa Rais Mkapa sasa hivi na msiba wa kijijini unaweza kuwa sawa kabisa.
Subiri. Eti jamani. Kwamba huyo amekufa sana kuliko wengine.
Kwa kijiji ujue msiba ni msiba wa kijijini,
Ndio ninachomaanisha.
Msiba.
msiba wa rais kwamba wanaohudhuria ni wale ambao Walikuwa wanamjua ni
Mhm.
Mm.
wale ambao wameguswa na msiba, na huo ni msiba mkubwa, tunasema kwamba ni msiba wa taifa.
Mhm. Mhm.
Mm.
Lakini msiba wa kijijini anaweza akafa mzee pale kijijini ambaye hata sio mzee, anaweza
Mhm.
Mm.
akafa mtu yoyote, inategemea yule alikuwa akiishi vipi na jamii inayomzunguka. Kwa
Ndio.
Mm.
hivyo naye kwa sababu naye atazikwa kulingana na jinsi ambavyo watu wanavyomjua.
Ndio.
Mm.
Kuna sehemu nyingine kwamba unatokea msiba, ni sheria ya kijiji, msiba unapotokea wote kwenda msibani, hakuna shughuli za kilimo siku hiyo.
Wote. Mm.
Ndio.
Kwa hivyo na kijiji hicho siku hiyo inakuwa kama ndio, kama ni msiba vile wa taifa.
Mm.
Lakini hoja ya msingi kwamba kule misibani tunakwenda kwa ajili ya kushiriki mazishi ama tunakwenda kwa ajili ya kupeleka mambo yetu ya umbea umbea na mambo ambayo hayahusu misiba?
Ndio. Yaani kuna watu
Na wanawake ndio mmekuwa mkiongoza.
Na kuna watu wanasubiriaga tu pale kwenye historia ya marehemu tu pale. Pale kwenye historia ya marehemu utasaga tu wamekaa hivi.
Mimi naomba niseme kwanza kitu.
Wanasikiliza, yaani sikio linarefuka, liko hivi.
Na wengine mimi nikienda msibani nasikiliza sana michango kwamba
Mchango. Kama unaona mchango.
Michango.
nani kachanga nini, kwa sababu unaenda msibani.
Sasa pale kwenye familia pale. Kwa mfano kwenye familia, unaona michango, umeona?
Mnapenda hela.
Sasa hizi ndio tunasemaga zile nani fulani za kinafiki. Hii umeshaonyesha katabia yako kwamba ukoo fulani 2500, ukoo fulani 300,000, ukoo fulani sijui mtaa fulani AB, pale pale mnaweza kutoka, jamani yule ukoo fulani umetutia aibu.
Mimi nacho ambacho wanaangalia kwenye michango kwamba sio hayo, huo ni mtazamo wako.
Eh. Mm.
Mimi kwenye michango naangalia kwamba hapa labda tupo watu 100 na unafahamu kwamba baada ya mazishi kwamba wote hao wataenda nyumbani kula au labda wameshakula.
Mm. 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 Ndio.
Sidhani kwamba kama unaingia hoteli unakula bure, lazima ulipie.
Mm. Mm.
Sasa kama hao wote wanakwenda kula, hao wameshakula, naangalia nao kushoto, kulia, mbele ni na wakariri kwa majina kwamba kwenye michango tena wanapenda nani, mimi napenda ni kwenye mchango kama ikiwezekana makaburini wataje mtu mmoja baada ya mwingine, ili tujue ushiriki wa
Mm. Mm. Mm.
Utataja wangapi?
mtu amechangia kiasi gani, kwa sababu unakuta huyu ambaye hajachangia, unakuta
Utataja wangapi?
Mm.
Kayanda hajachangia chochote, lakini kwenye kula kule ndio wa
Lakini yupo.
Mm.
kwanza, afu anajaza pleti, kija pleti nani nusu nusu, anataka
Eh.
Alafu
isindiliwe kweli. Sasa unasindilia, tambua kwamba kile chakula kimenunuliwa, watu wameumia, wewe unachangia nini?
Mm. Mm. Sasa kwa mfano mimi nimechangia kuchimba kaburi sasa. Mimi nimepiga check, nimepiga sururu.
Kwa wale waliochangia kuchimba hamna shida.
Eh. Mm.
Unakuta mwingine yani amepiga pamba zake, hajashika spedi, hajashika jembe wala hajashiriki chochote
Mm.
ila kwenye mstari wa chakula yupo.
Fedha inaongea, fedha inaongea.
kwenye mstari wa nani wa chakula.
Mm.
Yupo.
Kama fedha inaongea, basi si ungechangia huku ili wenzako wale wanaochimba.
Wanaochimba, wanaochafuka na vumbi.
Unajua kuna umaarufu, unajua kuna umaarufu.
Au maarufu wako makaburini.
Umaarufu msibani hamnaga.
Kuna umaarufu pale.
Nani maarufu yani
Umaarufu msibani hamnaga.
Umaarufu.
maarufu msibani marehemu tu.
Eh? Unajua kufika pale
Marehemu peke yake.
Ndo maarufu.
unakuta maarufu, mimi nimetulia pale, nimekula zangu pama yangu na suti yangu pale. Watu wote wanapita tu kunisalimia. Ah, mheshimiwa. Mimi sijachangia hata shilingi 10.
Nani amekuja kuangalia pama na nani?
Mm.
Nani amekuja kuangalia pama na suti yako?
Sasa mimi si ndo mwenyewe, mimi si ndo mwenyewe sasa.
Mwenyewe umechangia kiasi
Alafu kuna tatizo lingine
Eh?
gani?
Ah, sasa hilo mimi kuwepo tu pale si mchango tosha.
kubwa. Kuna tatizo lingine kubwa mimi linanikwaza msibani.
Eh? Mimi si maarufu, yaani nikija tu pale kwanza, mchango tosha. Yaani kuja tu pale, mchango tosha.
Mchango tosha.
Yaani
Sasa kuna tatizo lingine msibani linanikwaza sana, naomba
Mchango kiasi gani?
Eh.
niliweke wazi.
Eh.
Kuna wale ambao wakishasikia msiba, yeye na familia yake yote msibani.
Mhm. Mhm.
Unalielewa hilo?
Mm. Si ushiriki mzuri.
Tayari washaandaa. Sijakataa kwenye ushiriki, kwenye chakula pale.
Mm.
Yaani mtu lazima aondoke na chakula msibani awape watoto watangulie nacho nyumbani. Hilo nalo ni tatizo jamani.
Kimebaki au?
Yaani kwamba lazima watu wakishapika pale msibani, yaani ni lazima nyumbani kutakuwa ratiba ya kupika hamna.
Mm. Mm.
Kutakuwa kuna kamalboro pale au kifungashio pale au ka hotpot pale au kandoo kwa ajili ya kujaza chakula pale.
Unajiongeza. Mm. Mm. Una
Kitanguliaje nyumbani?
experience, eh?
Mama yuko nao wapi? Msibani. Hilo nalo tatizo linanikwaza sana.
Na hiyo usiombe msiba utokee mtaa Uswahilini.
Ya mitaa karibu na nyumbani.
Mm.
Na kuna bwana ameimba Uswahilini kuna vituko.
Yeah.
Sasa unakuta kwamba unakuta siku hiyo ile familia vituko vituko yenyewe ndio inakaa.
Mm.
Mtoto labda yupo jikoni, dada mtu yuko kati hapa, mdogo mtu
Mm.
Yaani sekta nzima inakuwa
yuko kati hapa,
Mm.
imekamilika. Kwenye vinywaji,
na hapo yani vinatembea ndoo tu.
Mm.
kwenye vinywaji pale.
Mimi nafikiri kwamba kuna haja sasa, kuna haja ya jamii kufika sehemu kuweza kubadilika.
Kutoa hata elimu kidogo.
Kubadilika, ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kubadilika, unabadilika vipi? Kwamba tambua kabisa msiba ni sehemu na heshima yake kama ilivyo ibada vile, kwa sababu
Ni heshima. Ndio.
Mm, yeah.
safari za mwanadamu zipo Ama safari za mwanadamu zipo tatu: kuzaliwa, harusi na kifo.
Harusi pamoja na kifo.
Sasa hii ya tatu inaheshimika sana kwa sababu anaenda ambako hatarudi tena.
Sana.
Hata rudi
Ndio.
Sasa lazima tuweze, tumeishi naye vizuri hapa duniani, lazima tuweze kwenda kumstiri vizuri
tena, ni kweli.
Ndio.
na tukaacha mambo ambayo tunaona hayana umuhimu wote kwenda nayo huko, tukayamaliza hapa. Lakini kwamba unaenda msibani, kwamba unafika maeneo ya msiba ndo kwanza unaanza masimango, marehemu, ila marehemu alikuwa kicheche.
Nasema marehemu bwana. Marehemu bwana.
Hatari.
Marehemu, marehemu, marehemu.
Huyu atakuwa amekufa na kitu fulani huyo. Kuna kitu kitakuwa kimemuua huyo.
Utasikia wote hao wametembea nao marehemu.
Marehemu ndio kujenga hata nyumba marehemu. Marehemu alisahau kujenga kwao marehemu bwana.
Sasa kuna msiba mmoja kwamba tunaenda msibani kwamba mtu anasema marehemu alikuwa kiboko. Unaona wale wanawake wale wote wale wake, kumbe pale wamekaa dada
Wote wake.
Dada zake.
zake, wiki zake. Sasa jamaa akawa anakushangaa tu, wewe ni
Mashangazi.
Yeah, yeah.
mwenyeji hapa? Asema ni mwenyeji. Anasema yule unamjua nani? Anasema ndio alikuwa demu wake anatembea naye kweli, kumbe dada yake.
Unajua ndo hivyo yani, unajua mtu anaweza kanasikia tu maneno maneno lakini asijue ukweli wa jambo fulani, si ndio?
Taarifa zisizo rasmi.
Kwa hiyo muda mwingine tunatakiwa kuwa tunachunga sana hivi vinywa vyetu hivi.
Na sio lazima uongee, ukiona huna cha kuongea kaa kimya.
Yaani yule unafanya marehemu unamfahamu kuliko yani mimi yule ungefika pale mimi namfahamu marehemu huyu.
Nyamaza.
Huyu mimi nimekuwa naye, nimecheza naye, nimefanya naye hivi.
Nimesoma naye.
Kumbe aliyefariki ni mtoto mdogo sasa.
Na sio mtoto, unaweza kukuta anasema marehemu alikuwa rafiki yangu sana. Kumbe ukiangalia nani marehemu na umri wake vitu viwili tofauti.
Tofauti ya.
Na hata labda inawezekana hata hamjui. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba if tufike sehemu tuweze kuheshimu misiba. Tuheshimu misiba kama tunavyoheshimu nyumba za ibada.
Ndio.
Tuheshimu sana misiba na kuacha kupeleka msibani mambo ambayo mwingine anaenda msibani anaanza kwenda kuelezea matatizo ya nyumbani kwake.
Hayahusiani na misiba.
Nyumbani kwake.
Kupiga soga.
So, kila mmoja na matatizo, kila mmoja akielezea matatizo alionayo nyumbani kwake, utaona ya kwako ni madogo.
Madogo.
Kwa hiyo sasa wewe piga bakuli lako kimya, kaa nayo ndani kwako huko huko. Umeona? Na hata kingine kwenye msiba, inatakiwa mtu, hebu acha familia ifanye jambo lake, lakini pia inapo inahitaji nani yenyewe kushirikishe, kwa sababu kuna wengine wanafika misibani wanaingiza mambo yao. Kwa mfano, inawezekana misiba inaweza katokea amefariki labda mwanasiasa fulani, si ndio? Lakini unakuta mwanasiasa mwingine yani anafika pale yani kama vile ndo anataka ule msiba uwe wa kwake hivi yani, si ndio? Lakini kwenye huku kwenye orodha huku wewe haumo.
Msiba unakuwa kama wa chama.
Yani unajua watu wamekuacha, lakini wewe unataka kuonekana kama vile yani umeenda na makamera. Yani unajua, yani umeenda na makamera watu wote wakumulike kwamba ulikuwa msibani pale nini, yani uonekane kuliko hata
Lakini msibani pia ndo sehemu ya kuweza kujitangaza kisiasa.
hiyo mimi nakataa.
Kwa sababu wanaofika msibani wengine hata kwenye mikutano ya hadhara huwa hawaendi. Ndio maana unakuta baadhi ya maeneo misiba inapotokea, mwenyekiti wa mtaa au viongozi wa chama wanatoa taarifa muhimu za kijiji kwamba jamani kuna 1 2 3, lakini chama husika kinaweza ikatumia kuweza kujinadi.
Nini?
Jamani tuna mheshimiwa mgombea udiwani, kama sasa hivi naenda kwenye uchaguzi kuu na mheshimiwa mgombea udiwani, mgombea ubunge. Kulikuwa na mbunge mmoja, mfano mbunge wa Mufindi Kusini Mendrad Kigola.
Wa
Mendrad Kigola, shughuli kubwa ambayo hata yeye mwenyewe aliweza kujinasibu katika majukwaa ya kisiasa. Watu walimuuliza, mheshimiwa, mbona tumekuwa hatukuoni sana? Anasema mimi hamnioni, mimi misiba yote huwa nahudhuria na nimeweka utaratibu wa kuchangia msiba mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo yeye muda wake wote ambao yupo madarakani kwamba yeye aliweka kipaumbele misiba.
Msiba.
Misiba yani
Lakini issue nyingine za kimaendeleo aliweka
Msiba ni ibada.
kwamba alikuwa na hapo sasa unataka kuanza kunichanganya.
kando. Yeye kwamba kuwazika
Yani sijakuelewa.
yani kipaumbele, kwa sababu unapogombea kwamba kwake kipaumbele aliweka misiba na alitenga budget kwa ajili ya misiba.
Kipaumbele kwamba ni misiba kwake. Kwamba maanake alikuwa anaombea itokee misiba.
Yaani kwamba yeye shughuli zake kwamba msiba ukitokea yeye huko ndio anakwenda
No, no.
Yani ndio kwake advantage, yeah.
kujulikana. Lakini sasa ule uonekano wake kwenye misiba ndio ambao ulikuwepo kwenye shughuli za kimaendeleo. Na baadaye wananchi wanasema ina maana sasa unatamani watu tuwe tunakufa, wewe tuwe tunaona misibani.
Wajumbe hao sasa ndio wasema.
Wajumbe, si unajua wajumbe siku zote. Kwa hivyo yani tufike sehemu kwamba tuweze kutofautisha shughuli za misiba na shughuli za kimaendeleo, na wakati mwingine shughuli za misiba zisiwe shughuli za kuweza kujionyesha, yani kwamba wewe ni nani
Yeah. Za misiba.
Na wewe unacho.
misibani. Na ikipendeza kwamba ifike sehemu Kwenye hii misiba kwamba watu wasitangaze basi hata mchango. Kama mchango itangazwe michango ya jumla, kwamba mchango
Nitangaze michango
Jumla uliopatikana kiasi fulani ni hiki,
iliyopatikana jumla kuu ni hii, bila kutaja sio familia hii, bila kutaja sio huyu huyu huyu, wote pale si tumeenda kwa kitu kimoja, kwamba ile michango iko kwenye kapu moja na mtu asijue
mimi
ichanganywe.
kwamba isiyo kwamba unaenda sijui Kayanda amechangia shilingi 10,000, Wini nani Queen sio amechangia shilingi 1,000. Inahusu nini? Kwa sababu sio vikoba vile kwamba unachangia utakuja kurudishiwa, kwamba ile ni michango ambayo inaenda kutumika na wanandugu.
Kwa sababu kuna hiyo ni michango.
Mtu aandike tu kimya kimya, piga kimya, mtu anaenda tangaza michango, atangaze michango ya jumla kwamba msiba huu tumepata mchango kiasi fulani. Tuwashukuru wote ambao wametoa na ambao hawajatoa.
Mi nahisi hiyo iwage kwenye jumla.
Sasa hiyo ilikuwa moja kwamba mtu akifika pale kwenye daftari la michango anacheki kwanza wengine wametoa kiasi gani.
Eh,
Akishaangalia afu anacheki pale juu, yani yeye anapiga mchango mkubwa kuliko yote. Yani kama nyumba 5,000, yeye anapiga 20,000 pale pap.
Hiyo safi. Hiyo safi.
Umeona?
wewe unapenda
Alafu ikitangazwa pale, pale inatangazwa pale pap. Mtajikuta nyote mnabaki
Hiyo safi. Hiyo safi.
unakuta Mudi 5,000, nani 2,000, Francis Godwin 30,000.
Wengine Kayanda 50,000.
Hiyo safi kwa sababu faida ambayo anaipata wanaipata wafiwa sasa. Kwa sababu sio kwamba amewekeza pale kwamba atakuja au amekopesha atakuja kuchukua.
Ya.
Mimi nafikiri kwamba yeye kucheki kwamba wenzako wametoa, kwa sababu pambana na hali yako pia wanakuwa wengi. Mtu anakuta kabisa kwamba uwezo wake wa kwenda kula msibani ni sahani iliyojaa yenye nyama za kutosha, yenye maharage ya kutosha, ubwabwa wa kutosha, lakini anakuja ile sahani ukipiga hesabu kwa huku mtaani anaweza akaa labda kwa shilingi 2,000, 3,000 au 5,000 au 10,000, lakini pale kuja anatoa 100.
3,000.
Sasa si dharau hizi.
Lakini kingine umesema Francis hapo kwenye masuala fulani, hivi matangazo ya vyama. Mimi nilikuwa nafikiri haya matangazo ya vyama kwenye misiba haitakiwi. Mimi nilikuwa napenda matangazo ya kiserikali.
Sasa kama amekufa mwanachama,
Unajua matangazo ya kiserikali, serikali ndio kila kitu. Matangazo ya kiserikali. Jamani, kesho tutashiriki maendeleo saa fulani, kila mmoja ajitokeze. Umeona?
Ya,
Hili ilikuwa ni jambo zuri kuliko
sasa kama aliyekufa ni mwanachama, haya matangazo akatolewa wapi?
Sasa chama kinaweza kuwa na shukrani tu, jamani, sisi kama wanachama wetu shukrani zetu ni 1 2 3, lakini sasa sio matangazo.
Si ndio shukrani kwamba ameondoka moja, ameondoka huyu kiongozi wetu wa chama.
lakini sio kusema
Tunaomba mwanachama mwingine aweze kujitokeza akiamua.
Sasa kuna zile kwenye nani zinazidi. Unafika pale jamani msibani. Nani jamani sasa jamani jamani
oye oye ile.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kipindi kilikuwa ni mjadala magazetini, na leo tulikuwa tunajadili tabia za baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda katika maeneo ya misiba na kupeleka stori ambazo haziendani na msiba. Wanakwenda kwenye mazishi, lakini muda mwingi kwamba hata shughuli za mazishi hawahusiki nazo, wao ni kupiga stori ambazo hazihusiani kabisa na mazishi, na mwisho wa siku kwamba umbea makaburini unakuwa mwingi sana, misibani unakuwa mwingi sana. Mwisho wa siku kwamba unaweza kukuta tunazika leo, kwamba kesho unakuja kwamba unahatarisha pia familia nyingine kutokana na mambo ambayo hayahusiani na msiba kupeleka misibani. Si tabia njema sana, lakini kwamba tuweze kuangalia namna gani nzuri ya kuweza kuepuka tabia kama hizi. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin.
Naitwa Scholastica Tunchi, wengi hupenda kuniita Queen Precious.
Kayanda Manyanya.
Kesho pia ni siku, karibu ungane nasi.
Bye bye.
Mudi, nilikuwa nakwambia.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.